Maandamano yalifanyika huko Kuria baada ya mtu mmoja kuuawa na majambazi. Gavana wa Machakos Alfred Mutua alimtaja kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka katika kashfa ya unyakuzi wa ardhi. Na tumekuletea taarifa kuhusu namna serikali inavyodhaniwa kuwa imeshindwa kukabili ufisadi. Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi katika sehemu ya pili ya taarifa za KTN Leo. Hii leo kwenye Kurunzi ya Leo tunazungumzia masuala ya ardhi. Hapa studioni tuko naye Abdul Ramadhan ambaye ni mtaalamu mwenye kutathmini thamani ya ardhi. Pia tuko naye wakili George Kithi, watakuwa wanatueleza kuhusiana na mchakato mzima wakati ambapo unataka kununua au unataka kuuza ardhi. Lakini kabla ya hayo, kamishna wa Tume ya Uwiano na Utangamano NCIC Profesa Gitile Naituli anasema kwamba anashangazwa na matamshi ya kiholela na hatari yanayosemwa na viongozi wakuu zaidi serikalini kwamba ni upinzani unaolemaza vita dhidi ya ufisadi nchini kwa kuwalinda wahusika. Anadokeza kwamba matamshi hayo ambayo wanatoa yanatoa dhana kwamba viongozi wa mrengo wa CORD wanashabikia na kuchangamkia uhalifu, hali inayotoa mtizamo kwamba vigogo wa upinzani wanaendesha serikali nyingine sambamba yenye uwezo mkubwa wa kuwalinda wahalifu wa ufisadi kuliko serikali, huku akitaka matamshi hayo ya kiholela yakomeshwe. Duncan Khaemba anaarifu.
Kwa wiki kadhaa sasa, Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake wamekuwa wakiendesha kampeni ya mashambulizi dhidi ya muungano wa CORD kuhusiana na vita vya ni nani haswa mwenye kulemaza vita dhidi ya ufisadi.
Now on matters corruption, they want to put on shades, or is it goggles, of political parties. They cannot see corruption in their ranks because that is not convenient for them.
It's not enough for you to say that we CORD leaders are not fighting corruption in CORD counties. What instruments does Kalonzo, Weta and Raila have to fight corruption? The police are with you. EACC are with you.
Na mnaarifiwa kuwa taarifa hiyo ina tatizo kidogo, tunajaribu kurekebisha alafu tutakuletea taarifa hiyo baadaye kwenye taarifa hizi. Lakini tukiingia moja kwa moja katika mahojiano yetu ya hii leo, karibuni sana wageni wangu wa hii leo George Kithi na Abdul Ramadhan.
Asante, shukran.
Asante.
Labda tukianza na wewe Abdul, wakati mwingi wakati mtu anataka kwenda kununua ardhi, unaonyeshwa kipande cha ardhi, unaambiwa kipande hiki ni 700,000 ama milioni 5. Sasa ni nini ambacho ni misingi gani ambayo inatumiwa kusema kuwa kipande fulani cha ardhi kinagharimu kiasi fulani cha pesa?
Asante sana. Ya kuwa mambo ya ardhi imekuwa na walaghai wengi sana, tena ni wakora wengi mno. Lakini kabla hujanunua shamba inafaa uhakikishe ya kuwa bei unayouziwa shamba ni bei ya kisawa, na kuthibitisha hiyo ni kuwa utafute mtaalam kama Abdul hapa mwenye anajua thamani ya shamba ndio akuthibitishie kama hilo bei unalouliziwa ni haki ama sio haki.
Kwa hivyo ni viunzi gani ambavyo mnaangalia mnasema ardhi hii itagharimu kiasi fulani kwa sababu kuna mambo haya katika ardhi hii?
Ingeenda ikawa mambo ya ardhi ni kufafanisha. Ikiwa unafafanisha ardhi hii na ile ardhi nyingine, lakini mambo iliyoko saa huu ni kuwa watu wamekuwa, for instance, wanakuambia 50 kwa 100. Sasa 50 kwa 100 mtu anakuambia ni shilingi kulingana na bei inayouzwa hapo katika hiyo location ni milioni 3. Lakini sasa walaghai wamekuwa wameingia hapo kukua sasa wanapunguza idadi ya shamba. For instance, sasa shamba itakuwa ni 40 kwa 80.
80.
Sasa hapo, lakini kwa matangazo pale imetangazwa kuwa ni 50 kwa 100. Sasa wewe kama mnunuzi ujui ni kama hujaipima ukailinganisha ni kuwa hiyo mambo ni sawa.
Naam, wakili, ni kwa nini wakati mtu ananunua ama kuuza ardhi anastahili kumhusisha wakili katika mchakato huu?
Yes.
Na mara nyingi huwa kuna taaluma fulani inahitajika katika uchunguzi wa stakabadhi husika Kabla mtu hajanunua ardhi. Na siku hizi huwa kuna ulaghai mwingi na ufidhuli katika utengenezaji wa stakabadhi. Mara nyingine stakabadhi zenyewe huwa pia ni ambazo ni bandia. Kwa hivyo kabla hujanunua ardhi lazima ujue kwamba stakabadhi ulizopewa zinaambatana na stakabadhi na taarifa ambayo katika land registry ambayo ni ndo afisi ambazo zina stakabadhi zote husika. Na pia ni muhimu kujua kwamba hata kama huna wakili, nadhani ni muhimu ujue kwamba uchunguzi lazima ufanye, tukaita search, kama kabla hujajinunua ardhi, ili ujue kwamba yule anayekuuzia ndiye mwenye kumiliki, majina yake kamili kulingana na kitambulisho, na pia hakuna tashwishi yoyote katika zile stakabadhi. Kwa mfano katika orodha ya register ama ile registry, mara nyingine huwa kuna mtafaruku fulani, ikawa kwamba labda kuna amri ya koti imesitisha ardhi hiyo isitumiwe kivyovyote vile, ama pia watu wanalumbana. Kwa mfano labda ameuzia mtu mwingine, alafu yule mwingine akaenda akaweka ilani kwamba hiyo ardhi isiuzike, tukaita caution. Kwa hivyo kabla kujua mambo kama hayo unaweza kutepeliwa kwa urahisi. Kwa hivyo ni muhimu kwamba uchunguzi uweze kufanywa, na ni taaluma ambayo kwa sababu mikakati ipo ya vile utachunguza ardhi kutoka mwanzo mpaka mwisho kabla kutoa jina la mtu na kuipeleka kuweka jina la mwingine, tukaita transfer. Ni muhimu kwamba ile mikakati husika iweze kufuatwa, ndio taaluma ya wakili ikawa ni muhimu.
Naam, Ramadhan, labda unaweza kutueleza kidogo ni tuseme distance gani ambayo mtu anaweza kuangalia haswa kama ardhi iko karibu na hospitali ama shule ama mambo mengine ya kimsingi ambayo mtu anaweza kuwa na mahitaji nayo ambayo inafanya ardhi iwe ina ghara ama iwe na thamani kubwa zaidi kuliko nyingine ambayo haiko karibu kwa hospitali na mambo mengine kama haya.
Sana sana jambo ya kuangalia sana ni mambo kama barabara, mambo kama stima, mambo kama maji, hizo tunaita infrastructure. Kwa kuwa for instance unaweza kuwa kama watu wa stima sasa, ili uwe connected kwa stima mpaka uwe kwa distance fulani. Sasa hiyo distance ukiwa zaidi ya hiyo itakuwa ni gharama nyingi ili upate stima. Sasa hiyo gharama itapunguza gharama ya nini? Ya shamba, ili sasa ndio upate nini? Sasa vitu kama hayo, kama sana sana barabara, kama mambo ya stima, mambo na maji, hizo tunaangalia sana. Ndio sasa inakuwa the longer, the farther you go from those services, ndio inakuwa sasa bei inapungua ikiendelea zaidi.
Naam, wakili, hebu tueleze, umezungumzia kuhusiana na kile ambacho kinafahamika kama search katika registry ya lands. Mchakato huu unapaswa kuchukua muda gani? Maana kuna wengi wanalalamika kuwa wakati ambapo unasema unataka kununua ardhi fulani na unataka utafiti ufanywe katika afisi za ardhi, inachukua muda mrefu.
Na inategemea na urahisi ambao stakabadhi kama zinazopatikana kwa urahisi. Mara nyingi huwa ni siku moja tu, lakini kuna sehemu zingine ama registry zingine ambazo labda haziweki stakabadhi zao vizuri, kwa mfano ile filing system. Kwa hivyo ukienda kutafuta ikawa kwamba itachukua muda zaidi. Leo hii nijuavyo ni kwamba kwa mfano Nairobi wanajaribu ku digitize, ambao wanachukua stakabadhi na kwa kompyuta. Kwa hivyo huwa yale mafaili yamewekwa kwa chumba kimoja na yamelumbikizana. Kwa hivyo ukijaribu kutafuta saa hii kufanya search itachukua labda siku 3, siku 4 kwa sababu ya shida kama ile. Kwa hivyo huwa mara nyingine kuna sababu ambazo zinafanya search kuchukua muda mrefu, lakini kawaida huwa lazima ichukue, huwa inachukua siku moja tu kama stakabadhi ama ile file inapatikana kwa urahisi.
Na kuna malipo.
Na malipo ni lazima 500. Na watu wengi hutapeliwa kwa sababu hulipa pesa zaidi, lakini huwa ni pesa ambazo kwa sababu ile administrative cost ama pesa kushughulikia kukupa ile stakabadhi ambayo serikali huwa ndo ina jukumu la kukupia wewe, ndio ikawa kuna pesa kidogo ambazo mtu atalipa ambao ni 500, si pesa nyingi. Naam, 500.
Kwa hivyo ni 500, sio zaidi ya 500.
Naam.
Aha. Ramadhan, hebu tueleze zaidi kuhusiana na labda thamani ya ardhi inabadilika wakati ambapo kuna ile ardhi ambayo iko na hati miliki na ile ambayo haina.
Obviously kuna tofauti hapo kwa kuwa kupata hizo makaratasi na titles na kadhalika ni gharama na huwa inachukua muda. Sasa mtu akiangalia ile time atachukua ndiye apate hizo makaratasi, Itakuwa ni muda sasa, itakuwa sasa aseme labda kama ni ingekuwa ni 500,000, labda asema atoe 450,000. Yes.
Kwa hivyo unaweza kujitetea kwa yule ambaye anakuuzia kulingana na kama ana hati miliki ama kama hana.
Ndio, kwa sababu kwa angeitumia pesa kuzipata hizo makaratasi.
Naam, wakili, labda unaweza kutueleza zaidi kuhusiana na haswa utahakikisha vipi kuwa wakili hata kuhadaa?
Ndio.
Naam, ni muhimu kwanza kabla hujakubaliana na wakili, muandikishane ni kazi gani ambayo atafanya, na pili malipo mkubaliane mapema, ili mradi kwamba akianza kazi utendakazi wake huo umeanza mahali fulani na unasitishwa mahali fulani kwa malipo ya siku fulani na kwa siku fulani, kwa sababu mara nyingi huwa watu hutapeliwa ikiwa wakili hataajibika. Ndo kwa sababu wajua ardhi mara nyingine huwa mtu kama haifahamu vizuri. Kwa mfano kuna ukubwa wake na kuna nambari. Kwa mfano kama ardhi itagawanywa vipande vipande, ni ardhi katika ile ukubwa wa ile cheti cha kwanza ni vyeti vingapi vitatolewa na ni vipande vingapi vya ardhi ambavyo mtu atapasa kuvipata. Kwa hivyo katika ule uwajibikaji ni lazima kwanza ukae umwelezee wakili na kwanza mtiane muandikiane ili kuwe na mkataba maalum, ili mradi kwamba wakati utenda kazi iwe unajua kutoka hapa mpaka hapa ni, na pia uelezewe mikakati ambayo inafuatwa, ili mradi kwamba wakati nyendo zake ama vile anavyofanya kazi unaweza fuatilia, kwa sababu umeelezwa kutoka mwanzo ni mambo gani yatakayofanyika.
Naam, Ramadhan,
Naam.
Ndio.
hebu tuambie wakati ambapo nataka huduma kama za mtu kama wewe ambaye unafanya kutathmini bei ya ardhi, huwa mnalipisha kama shilingi ngapi?
Malipo ni rahisi mno. Bei yetu inakuwa ni inategemea na bei ya shamba. Sasa katika ile bei yetu tutakuwa inakuwa ni percentage ya ile bei tutakuwa tumeipata inalinganisha na bei ya shamba hilo lako. Yes, lakini sana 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 inakuwa ni normal circumstances minimum 15,000 shillings, na sasa itakuwa ni zaidi kulingana na vile bei ya shamba iko.
Naam. Naam, wakili, wakati ambapo watu wanaandikishana, watu wawili wanasema mimi nataka kuuzia ardhi fulani na tunaandika stakabadhi alafu tunatia saini.
Ndio.
Je, hilo jambo linafanya ama linarahisisha kule kupata hati miliki baadaye iwapo tuseme mtu fulani atafariki na ni watoto wake ambao wanabakia?
Kwanza muhimu nadhani ni kufafanua ama ni muhimu tufafanue kwamba mkataba ambapo ardhi itatoka kwa mikono fulani ama katika miliki ya mkono fulani ya mtu fulani iende kwa mtu mwingine, ni lazima iwe ni stakabadhi ambayo itaandikwa chini. Ikiwa kama ni makubaliano ya mdomo, koti haiwezi kukubali mkataba kama huo. Kwa hivyo ni kusema kwamba mkataba wa uuzaji wa ardhi ni lazima uandikishwe. Kwa hivyo watu lazima waelewe kwamba kama unauza shamba muandikishane, kitu cha kwanza.
Naam.
Pili ni kwamba vile mlivyouziana, ule mkataba unarahisisha kazi. Kwa sababu gani? Ukienda katika land registry ama afisi za ardhi, wakati unataka kufanya ile transfer, kuna stakabadhi kama ambayo inatakikana. Itasaidia sana katika yule registrar kutathmini ni aina gani ya mkataba, na pili ile value ambayo imeandikishwa pale, ikawa kwamba itamsaidia pia kurahisisha kujua ni aina gani ya kodi ambayo utalipa, kwa sababu lazima ulipe kodi kwa serikali kitambo ardhi itoke kwa mtu mwingine na kuja kwa mtu mwingine.
Naam, Ramadhan, kuna umuhimu wa kutathmini thamani ya ardhi kama ni ya chama cha ushirika ama sako, wakati ambapo uko katika sako fulani na wamenunua tuseme eka 6 mahali fulani na wanasema tumezigawa kiwango fulani na kila mmoja atakuwa analipa kiasi hiki.
Ndio. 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 Ndio.
Wewe kama mtu binafsi, japo ni mmoja wa wanachama wa chama hicho, ni sawa kwenda kutafuta mtu wa kutathmini thamani ya ardhi hiyo?
Ndio. Ienda ikawa unaweza kutafuta mtu ya kuthibitisha, lakini kuwa sasa kama wenye sako washakuwa labda wameangalia na wakaigawa kisawa na wakaangalia vile inavyouzwa katika neighborhood, then sasa hapo sasa hakuna haja ya kuangalia ni mambo yengine la kutafuta mtaalamu mwingine akuja kuangalia, lakini Inakuwa sasa ni jukumu la SACCO ndio sasa wahakikishe kuwa katika memba zao wamepata thamani ya pesa, sio kama kuuzia watu wengine.
Naam.
Kwa maana kama members kuna tofauti ya members na wale wengine watakavyokuja baada ya hiyo shamba kupewa kwa members.
Naam. Tukimalizia kauli yako ya mwisho, labda unaweza kuwaarifu Wakenya nini kuhusiana na mambo ambayo wanapaswa kuangalia wakati ambapo wananunua ama kuuza ardhi?
Jambo ya kuhuzunisha ni kuwa wengi wetu tunachukua shamba, unaenda unakubaliana na mwenye shamba bila angalia kuwa nani anaweza kukueleza bei ya hilo shamba kabla hujaenda kuinunua. Lakini sasa unakuja, for instance, unapata mtu ameenda akanunua shamba, wamekubaliana mwenye shamba, alafu sasa baadaye hilo shamba labda hana pesa ya kutosha, ili sasa inambidi sasa aende kwenye benki kutafuta the difference. Lakini sasa hapo sasa akiniita mimi sasa niende huko nikute kwamba jamla labda amelipa zaidi. Sasa unajua sasa hapo inakuwa ni shida. Sasa lakini watu wanaogopa kuja kwetu kwa kuwa wanafikiri sasa bei yetu ni ghali mno. Lakini nimesema hapa bei yetu ni rahisi sana, lakini inafaa ukuje kwetu kabla hujaenda kununua shamba, ndio at least tujaribu kukueleza namna mambo inavyoenda na kadhalika, alafu sasa tuelekeze kwa wakili na watu wengine wanafaa.
Naam, wakili, kauli zako za mwisho kuhusiana na suala hili la ardhi.
Nadhani la muhimu ni kwamba lazima tujue ardhi ni aina gani, kwa sababu zipo ardhi tofauti katika katiba yetu, ikawa kuna ya umma, ya binafsi na ya jamii. Lazima uelewe ni ardhi gani ambayo ni husika wakati kabla hujanunua ardhi. Na pili ni kwamba wakati wowote ule ambapo mtu ananunua kipande cha ardhi asikubali kulipa kabla hajafanya uchunguzi. Na pili, stakabadhi ni lazima iandikwe. Kwa hivyo makubaliano ambayo ni ya mdomo hayakubaliwi kotini ikiwa kutatokea mtafaruku wote ama sintofahamu. Lazima iwe ni mkataba umeandikwa chini na watu wakatia sahihi wale wanaohusika.
Wakili George Kithi pamoja na Abdul Ramadhan ambaye ni mtaalamu wa kutathmini thamani ya ardhi. Asanteni sana kwa kufika katika studio zetu. Mtazamaji, imekuwa ndio sehemu yetu ya Elewa Sheria hii leo tukiwa tunaangazia masuala ya ardhi. Natumai kuwa umeweza kujifunza mawili matatu kuhusiana na mchakato mzima wa kununua ama kuuza ardhi ili usije ukajipata katika sehemu ambayo unaona kuwa umehadaiwa. Naitwa Mashirima Kapombe, asante sana kwa kutazama. Tukutane kesho panapo majaliwa. Usiku mwema.